Salama, mambo vipi kaka?
Mambo fresh.
Ngoja mchezo.
Tushapoa.
Mmepoteza mchezo wa kwanza, mmesuluhu, sio mmepoteza, mmesuluhu mchezo wa kwanza. Ahadi ya msemaji wa Yanga imetimia.
Kiukweli kusuluhu kwetu sisi kama kupoteza, na mpira siku zote ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, tumepoteza mechi. Tulikuwa tushaimaliza kipindi cha kwanza, tumerelax kipindi cha pili, tumecheza kwamba kuwa tayari tunacho, wametustukiza goli la kwanza, imetokea tena nafasi nyingine ya makosa, wametustukiza goli la pili. Mwisho wa yote tumekwenda tumepoteza mchezo. Hii ni wape pole kwanza wana Simba na mimi mwenyewe nijipe pole, lakini tunasema tu hizi pointi mbili tulizopoteza basi wataenda kulipa wao utopolo. Hizi pointi mbili utopolo watatulipa pointi tatu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunajipanga, na siku zote kukosea ndo unaweza kujipanga kujua kuna kukosea. Tuna timu nzuri, timu imecheza mpira mzuri, lakini tumerelax, tumejiziuka, mwisho tumepoteza mechi.
Labda hizo pointi mbili mnazipatia wapi?
Tarehe 19 inakuja tunacheza na wao. Umeona? Kidile mwali kitavika tu. Tarehe 19 tunajua sio mbali. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya mchezo wa tarehe 19. Naamini kwanza utakuwa kwenye uwanja mkubwa. Timu yetu sisi kuhusiana na kuplace boli ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sisi tunachotaka ili tupate ubingwa lazima tukachukue tena kule pointi tatu. Kwa hiyo hilo kwetu sisi halina ubishi, tunatakiwa tuchange karata zetu vizuri, wana Simba wote tuhakikishe kwamba tuna dua zetu zinakuwa pale kwa ajili ya mchezo wa tarehe 19.
Safari na ugumu gani kurudi nyumbani?
Safari ina mgumu, hatukutegemea kudraw, lakini ukiwa mwanasoka basi ujue, naamini kabisa leo maswaiba zangu wengi wameumia. Juma Beboze yuko kule Uholanzi, najua saizi roho yake inauma sana. Salimu Abdalla Mhana Darie Omani mmoja, naamini leo atakuwa apalariki, lakini yote kwa yote na mchezo wa mpira, mchezo wa mpira unauma, unauma sana. Kuna baadhi ya mashabiki leo wametoka wanalia, ambayo walikuwa nyuso zao mwanzo kipindi cha kwanza wanafurahi, lakini mwisho wa siku yote kwa yote hii ndio bora. Unaweza ukakosea leo, kesho ukapatia. Imetuumiza kudraw, hatukutegemea hiyo, na tulikuwa tunajua, unajua tumecheza na mtoto mdogo sana. Kwa hiyo baada ya kuwa tunajua tumecheza na mtoto mdogo, tumerelax sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda kujifunza kwamba tunatakiwa mechi ndogo pia tuweze kucheza kwa nguvu ili mradi kuweza kupata pointi tatu.
Labda unatoa wito gani kwa mashabiki wa Simba?
Niwaambie tu tusivunjike moyo, tupambane, timu yetu nzuri na wachezaji tunao wazuri. Leo tumekosea na katika mchezo wa mpira makosa yapo. Kwa hiyo tuna hakika huko kwingine tutaenda tutafanya vizuri, lakini tunakwenda sisi tukiwa na kikosi bora na tunazidi kuimarisha. Kama unavyojua sasa hivi tunakwenda tunasubiria ile ratiba ya makundi kwenye mashindano ya kimataifa shirikisho. Tunatakiwa tukafanye nzuri na kivyovyote kila mwana Simba anajua tushaongeza juu watu wa kuwa place. Leo tumemuona Joshua Mutale ametoka majeruhi, lakini amekuja leo amekiwasha. Naamini performance yake inaongezeka, lakini pia tukienda makundi unajua Elia Mpanzu Mkibisa wala atakuwepo. Atakuwepo sehemu ya mchezo. Kwa hiyo tunapokwenda kuelekea ni sehemu nzuri, lakini ili tufanye vizuri zaidi na ili tusifanye mzaa, tulitakiwa mechi kama ya leo ukiweza kutoka chupuchupu ya kutaka kupoteza mechi, basi naamini wachezaji watakuwa wanajua sasa wajibu wao mkubwa ni nini, wataenda kupambana zaidi na zaidi. Umeona baada ya wale kurudisha mpira, baada ya kurudisha goli, umeona wachezaji wetu wakawa sasa wanaanza kuvuja jasho kwa nguvu kuhakikisha kwamba tunaongeza goli. Lakini ndio hivyo, unasema kabisa siku zote tunasemaga kwamba watili wandu mlungu pakatali, ogopa watu, Mungu yuko mbali. Leo golini kipa kadondosha yai lilikuwa ndani ya chupi. Watu tumekaa, yai limetoka wapi golini? Na ulikuwa ukimwambia toa, alikuwa mkali kama kuku mwenye watoto. Litoe, mpaka kocha yule wa viungo alikuja kumwambia toa hilo yai, toa hicho kitu kilicho golini pale, yai liko ndani ya ile sita. Lakini hakuna nini, leo kulikuwa ni maajabu. Yai limemtoka kwenye chupi. Elia Matampi yai limemdondoka kwenye chupi, hamna mtu asoliona. Mwisho wa siku baada ya kusumbuliwa likaonekana litatolewa, akalikanyaga kulipasua. Kweli kwenye mpira inabidi sasa hivi tujue sasa, unajua inatakiwa tuelewe na tushajua Na wanasimba waelewe, matawi yote yajue huu mpira ushakuwa ni vita. Kwa hiyo na wao wafanye kila wanachofanya ili mradi hivi. Na siku zote sisi tunasema chiriku mzee ategwi kwa chenga. Chiriku mzee ategwi kwa chenga. Unaweza kumtega na mtama, unaweza kumtega na uwele, utampata tu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunasubiria tu. Tunapokuja tunatakiwa tuipige hiyo mechi inayofuata ili mradi tukae sehemu nzuri.